Bwana, hii ni Mashwishi TV, the brand of East Africa. Karibu sana uweze kuungana na sisi ili kusudi uweze kuyafahamu mengi zaidi na uweze kuyasikia mengi zaidi ya kimichezo ambayo tutakuwa tunakuletea kutokea hapa Mashwishi TV. Kama bado hujasubscribe unaweza ukafanya hivyo hivi sasa ili kusudi uendelee kuwa karibu na sisi na uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali ambazo tutakuwa tunazileta kwako. Yes, bwana, nataka nikupe taarifa njema kutoka Mashwishi Technology, wafungaji wa mifumo ya kiulinzi na usalama kutoka hapa Tanzania wanakuletea ofa za sikukuu na Christmas na mwaka mpya ambazo watakupa punguzo la bei kama utahitaji kufungiwa CCTV kamera kwenye eneo lako la makazi, eneo lako la biashara na sehemu nyingine yoyote ambapo unahitaji kuweka ulinzi zaidi. Wao watahakikisha wanakupa hiyo huduma. Wapigie namba zao za simu zinapatikana hapa kwenye video, unaweza ukacheck na wao watakujibu na uambie tu huduma gani ambayo unahitaji kutoka kwao, bila shaka watakufikishia popote pale ulipo. Bwana, back to the story. Kumekuwa na story nyingi sana kuhusiana na usajili wa Skudu Makudubela, mchezaji ambaye alisajiliwa kwa mbwembwe nyingi akitokea Marumo Gallants ambao ilikuwa inacheza ligi kuu ya Afrika Kusini, lakini bahati mbaya kwa hivi sasa nafikiri imeshuka daraja. Yes, mchezaji ambaye pia alipokelewa kwa shangwe wakiamini kuwa huenda akaja kuwa mchango mkubwa zaidi kwenye klabu ya Dar es Salaam Young Africans, lakini imekuwa tofauti sana kwa mwalimu Gamondi kwa sababu toka amekuja pale Dar Young Africans, Skudu amecheza dakika 76 tu za ligi ya NBC, na siku za hivi karibuni mwalimu amekuwa hampi nafasi kabisa, badala yake wachezaji wengine kama kina Max na wengine kina Pacome ndio ambao wamekuwa wakipata nafasi zaidi kuliko huyu Skudu ambaye alikuja kwa mbwembwe hapa Tanzania. Skudu amecheza dakika 76 za mechi kwenye ligi kuu bara, ambapo dakika amezipata ndani ya mechi tatu pekee. Hana goli wala assist yoyote. Kwenye Champions League makundi hajapata hata dakika moja. Mojawapo ya usajili mgumu msimu huu, ama kocha ana changamoto ya kutofanya rotation ama kipaji cha huyu jamaa kimeweza kuporomoka, na hilo inawezekana kwa sababu kocha anawatizama wachezaji mazoezini namna wanavyocheza na ndivyo ambavyo anawapa nafasi kwenye mechi ili kusudi waweze kuonesha kile ambacho wanacho. Imekuwa tofauti sana kwa Skudu Makudubela. Kwa hivi sasa hakuna matumaini tena kwa mchezaji huu maybe kupata namba. Toka alipopata majeruhi amekuwa sio chaguo, wala hatusikii kuhusiana na huyu jamaa imekuwaje, lakini nafikiri haya yote ni maisha ya soka, huenda baadaye atarudi na ataweza kupata nafasi, au sio bana? Hii ni Mashwishi TV, the brand of East Africa. Hakikisha unakuwa karibu na sisi ili kusudi uweze kuyafahamu mengi zaidi ya kimichezo ambayo tutakuwa tunayaleta kwako kutoka hapa. Hakikisha ukae mbali na channel hii ya Mashwishi TV, the brand of East Africa.